Habari ya saizi mpenzi mtazamaji wa MAC TV, ni mimi mtangazaji wako Isaac Makarani. Nipo hapa nikikuletea kipindi chako safi kabisa kutoka madhabahuni. Leo tupo katika kanisa la Breakthrough International chini ya uongozi wa mtumishi wa Mungu Apostle Obote Mwakasege. Na leo tumepata bahati ya kutembelewa na mtumishi wa Mungu. Mheshimiwa
Naitwa mchungaji, mtume na nabii Ambokile. Yote ninafanya kwa utukufu wa Mungu.
anajulikana kwa jina la Mtume na Nabii Ambokile. Tutakuwa tunazungumzia mambo mawili matatu ambayo itakuwa nusu huduma yake, anatokea wapi? Maana leo tumekuwa kama ni surprise, ni mgeni amekuja kuja kutembelea hapa katika huduma yetu. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Hongera sana kwa kufika.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu yote anapanga Mungu.
Ndio.
Na leo ilikuwa imepangwa kwamba leo niweze kuwepo kwenye madhabahu ya Breakthrough International chini ya mtumishi wa Mungu Obote Mwakasege.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu.
Na unazungumza vipi huduma ya mtumishi Obote Mwakasege?
Kwa kweli kwa jinsi ninavyomfahamu mtumishi wa Mungu Nabii Obote Mwakasege ni mtu ambaye Mungu amempaka mafuta makubwa sana kwa ajili ya kufungua watu waliofungwa, na ameanza siku nyingi na nimethibitisha huduma yake, na ndio maana hata leo nimeguswa kufika kwenye hii madhabahu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Amen.
Amen. Na wewe una lipi la kumueleza mtazamaji pale inahusiana na huduma ambayo unaifanya, unakujua yani huduma zipi ambazo unazifanya katika kumtumikia Mungu?
Mimi huduma ambazo ninazifanya ni huduma ya kitume na kinabii pamoja na uchungaji. Kwa sababu tunaposema utume na unabii, maana yake inamaanisha kwamba mimi ni mtu ambaye natumwa na Mungu kwenda mahali fulani ambapo Mungu ananituma kwamba niende nikafanye kazi mahali pale. Naweza nikaenda kwa ajili ya kuombea mtu kwa sababu nimetumwa na Mungu. Amen. Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya utume na unabii, tunamaanisha kwamba Mungu ametupa neno la kinabii ambalo tunatakiwa tutamke ndani mwa maisha ya watu, alafu maisha ya watu yabadilike. Tunapozungumza utume, sio lazima tukatumia mafuta, vitambaa na maji, lakini tunamaanisha kile ambacho Mungu anatutuma kwenda mahali kwa ajili ya kufanya kazi. Na ninazungumza kwa habari ya utume kwa sababu wengi sana linawasumbua. Kwa nini kipindi hiki mitume ni wengi kuliko wachungaji? Kwa nini sasa kila mtu anayekuja anaitwa mtume?
Wanasema maana watume walikuwa kipindi hicho, manabii walikuwa kipindi hicho kilichopita, sio kwa kizazi hiki.
Walikuwa kipindi
Yaani sasa hapa inakuwa sana sana nyingi. Sasa wewe naomba wafungue kabisa wale wapate kujua. Mpenzi mtazamaji, tupo na mtumishi wa Mungu, mtume na nabii Ambokile. Anakuelezea jinsi namna ya utume na utumishi unavyotakiwa utumike. Na sio tu kawa na dhama ya kusema kwamba ile kipindi kimepita, kipindi cha kitume, mpaka sasa hivi Mungu bado yupo. Unaona, kama vile walisema jua ni la zamani lakini mpaka sasa linachoma. Si ndio mtumishi?
Ni kweli kabisa.
Ndio.
Na ndio maana unaweza kuona hapa tuna nabii Obote Mwakasege. Kwa nini ni nabii? Ni kwa sababu Mungu amempa neno la kinabii ambalo anatamkia mtu na yule mtu lazima apokee kufunguliwa kwake. Tayari huyo mtu anaitwa nabii na ana uwezo wa kutoa unabii, sio kwa sababu ya sio kwa neno la mema tu, lakini yako mambo pia mabaya ambayo anaweza akayatamka. Kwamba bwana, mambo unayoyafanya unafanya hivi na hivi ambavyo ni vibaya, unafanya dhambi. Sasa Mungu hataki. Hilo ni neno la kinabii. Sasa mtume ni kama nilivyosema, lakini watu wamekariri vibaya kwa miaka hii ya sasa hivi kwamba mtu akiitwa mtume ni lazima atumie mafuta, atumie maji, atumie vitambaa. Na hivyo ni vitu ambavyo watu wanaweza kuvitumia ili mradi wameona kwamba watu wanaamini vitu kwa kuona, hawataki kuamini vitu wasivyoviona. Kwa hiyo shetani ameleta hizo njia zingine ili watu waweze kuviamini vile wanavyoviona. Na ndio maana wanaanza sasa kuignore huduma fulani kwamba hizi hamna, hakuna huduma kama hizi, wanazikataa. Lakini Biblia inatuambia tuna huduma 5 na tuna karama 9. Kuna huduma ya walimu, huduma ya kichungaji, tuna huduma ya uinjilisti, tuna huduma ya kitume, tuna huduma ya kinabii. Kwa hiyo kwa sababu vimeandikwa kwenye neno la Mungu, ndugu mtangazaji wetu, ni lazima viweze kufanya kazi katika kazi ya Mungu. Amen.
Amen.
Kwa hiyo mimi huduma yangu niko chini ya kanisa la Hosanna Assemblies Mission, chini ya mtumishi wa Mungu ambaye ni mtume na nabii, ingawaje yeye anapenda kujiita mchungaji, Ephraim Rayton Mwansasu.
ambaye
Ephraim Mwansasu huyu.
ndio ambaye ni mwimbaji pia wa nyimbo za Injili kwa miaka mingi sana.
Okay.
Na kwa nini namuita mtume na nabii? Kwa sababu nimeona akitamkia watu mambo na yanatokea katika maisha yao.
Ndiye huyo aliyeimba heri wenye moyo safi.
Yes.
Tunafurahi sana mpenzi mtazamaji kukutana na watumishi wa Mungu kama hawa. Ndio mtumishi.
Naam.
Je, wewe unapatikana kwa mawasiliano ya simu namba ngapi?
Mimi napatikana kwa namba ya simu 0717 84 105 mwisho. Hiyo ni simu, ni namba ambayo nina itumia sana na watu wanaitumia sana kwa ajili ya wanaotaka maombezi, wanaotaka ushauri na mambo mengine ya kihuduma. Napatikana sana kwa namba hiyo.
Tunashukuru sana.
Amen.
Na je, unawashauri nini wa Tanzania kuhusu?
Kwa kweli mimi ninachowashauri hapa, kwa mfano watu ambao wanaishi Tanzania hapa, kufika hii inaitwa Yombo Buza Sigara, hapa sio mbali. Watu wanalalamika vyuma vimekaza ni kwa sababu hawajamtafuta Mungu. Mimi naamini kitu kama hicho kwamba hawajamtafuta Mungu, kwa sababu Biblia inasema fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Kwa hiyo sasa, kumbe tukimtafuta Bwana tunaweza kupata fedha na dhahabu. Hakuna ambaye anaweza kutupa pesa isipokuwa Mungu peke yake anaweza kutupa pesa. Amen. Kwa mimi nawashauri wa Tanzania pamoja na watu wote ambao wanaitazama TV yetu, basi ninawashauri kwamba wamtegemee Mungu kwa taifa lolote waliopo, wamtegemee Mungu kwamba Mungu ndio mtoaji wa kila kitu katika maisha ya mwanadamu.
Haleluya.
Na pia ninapatikana hapo Temeke, maeneo ya Biora. Ukitokea Tandika unashuka Biora hapo, ukipiga hiyo simu rahisi sana kufika, au namuulizia mtu wa bodaboda na nataka nifike kwa mtumishi wa Mungu Ambokile, ukumbi unaitwa Lango la Sayuni, basi wa bodaboda, dereva bodaboda anakufikisha bila kupotea kabisa.
Haleluya. Mtumishi wa Mungu anapatikana maeneo ya kwa Biola, lango la Sayuni. Ukifika hapo unapanda bodaboda, unamuuliza mwenye bodaboda anakufikisha mpaka pale. Mtumishi wa Mungu, nini neno lako la ushuhuda kwa watu ambao bado wako nje hawajamtafuta Mungu, hawajamkimbilia Mungu?
Naam. Kwa kweli mimi nimeona watu wengi sana wakifunguliwa kwa mikono ambao Mungu amenipa. Amen. Nimeona watu wakifunguliwa waliokuwa naumwa HIV. Wamefunguliwa watu wengi, kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba ukimwi hauponi. Lakini hilo ni neno la daktari, liko neno la Mungu tu.
Haleluya.
Wengine wameambiwa moyo umetanuka na haiwezekani kupona, wengine wameambiwa visukari, lakini neno la ushuhuda ni kwamba wamtafute tu Mungu. Kwa sababu Mungu aliyewafungua wengine kupitia sisi watumishi wake anaweza akafungua hata wewe ambao unanitazama sasa hivi, ambao unaitazama TV yetu, basi unaweza ukafunguliwa na ukapokea uponyaji. Na ukikubali kuokoka na kumpa Yesu maisha yako itakuwa ni baraka kubwa sana, kwa sababu utakaa ndani ya Yesu, kwa sababu Yesu anasema kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu. Kwa hiyo ili uzima wako uweze kukaa, ni vizuri sana ukakaa ndani ya Yesu ili Yesu akae ndani yako. Amen.
Tunashukuru sana mpenzi mtazamaji. Kufikia hapo tumefikia mwisho kabisa wa mahojiano yetu, mimi na mtumishi wa Mungu, mtume na nabii Ambokile kutoka lango la Sayuni, maeneo ya kwa Biola. Tunashukuru sana mtumishi.
Amen.
Haleluya.
Mungu akubariki sana.
Amina, amina.
Amen.
Asante.
Bali wenye moyo safi watakwenda, bali wenye moyo safi watakwenda.